Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa uradi ambao ukiutumia insha Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakutatulia shida zako. Ukitumia uradi huu Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia matatizo yako. Ukitumia njia hii nitakayokuelekeza, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yote yataenda katika mstari ulionyoka. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kama shekhe, naomba unipe njia ambayo itasababisha kwamba riziki zangu zifunguke. Hasa na mimi nikaona kwamba baada ya watu wengi kunipigia simu, nikaona kwamba nitoe video hii ili nipate kuwaelekeza. Kwa hiyo kama riziki zako zimekuwa ngumu, kama mambo yako hayendi, una majambo yako mengi sana, unataka umshtakie Allah subhanahu wa ta'ala na hujui umshtakie vipi, hujui umuombe vipi Allah kujibu dua zako, basi inshallah nenda kafanye hivi nitakavyokuelekeza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana ala Allahi hajatan falyatawaddaa waliyasjuda falyaqulu fi sujudihi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin 41 marra thumma yad'u Allah bima sha'a istajaba Allah du'aah. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayekuwa na shida yoyote kwa Allah, ukiwa na shida yoyote kwa Allah, unataka umshtakie Allah, ukiwa una haja kwa Allah, basi tia udhu wako vizuri. Ukishatia udhu wako vizuri, sujudu chini. Sio swali, kuna kuswali na kuna kusujudu, vitu viwili. Tia udhu wako vizuri, kama udhu wako kuna kuswali. Ukimaliza kutia udhu wako, sujudu chini. Wakati umesujudu pale chini, soma uradi huu mara 41. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Uradi huu usome mara 41. Kwa ukitaka riziki zako zifunguke, mambo yako yaende vizuri, mitihani kuondokee, basi tia udhu wako vizuri. Ukimaliza kutia udhu wako vizuri, sujudu chini. Ukisha sujudu pale chini, soma uradi huu kwenye sida. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41. Tuko pamoja? Ukimaliza kusoma mara 41 pale kwenye sida uradi huu, omba dua yako yoyote uipendayo kwa lugha yoyote unayojua wewe, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiarabu, iwe ni Kiingereza, iwe ni Kichina, iwe ni Kijapani, pale kwenye sida omba dua yako yote. Mtume anasema istajaba Allahu duaak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua zako. Kwa inshallah, fanya hivi kila siku, fanya hivi kila unapopata muda, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutotarajia, hutotarajia kabisa kabisa. Kwa ukafanya hivi inshallah, shida zako zote, matatizo yako yote Allah atakuondoshea inshallah. Tumwombe Allah atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.